Basi ndugu zangu, niwashukuru sana. Kimsingi ufafanuzi umetoa maswali hayo. La msingi na la kusisitiza tu ni kwamba ilikuwa ni ufafanuzi juu ya masuala ya tozo, kwa maana ya kwamba serikali imesikiliza wadau, na wadau wengi sana wamekuwa na maoni mbalimbali kuhusiana na swala hili la tozo, na serikali kwa kusikiliza tukaona baadaye ya kukaa kimya, badala ya kukaa kimya basi tuje tutoe ufafanuzi wa awali wakati mchana kwenye mambo halisi ambayo hatua zinachukuliwa unafuata muda mfupi ujao au siku si nyingi. Na nafikiri wote tumerudia neno hilo, muda si mrefu, muda si mrefu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba baada ya kuzungumza na kutuliza hali ya wasemaji, maana huko kumekuwa na wasemaji wengi sana, kila mtu anasema lake. Kama hapana, serikali tumesikia, sasa tunaenda kufanyia kazi masuala haya na maeneo yale muhimu waziri wa fedha ameyasema. Kwa hiyo si jambo la kukurupuka tu hivi. Unaposema unatoa fedha hii, lazima useme unapata nyingine ya wapi kuweka. Unaposema unarekebisha hiki, lazima useme kitakacho replace hapo ni kitu gani. Kwa hiyo bado tunaendelea na waziri wa fedha ameelezea vizuri sana. Sawa sawa ndugu zangu. La mwisho, maswali yako mengi. Na kwa kuwa huko mitaani siku hizi, kwa sababu mtu aikaa na simu yake tu hivi, anajifanya naye ni mchumi, anaelezea masuala ya nchi hii, utadhani yeye yu anayajua sana. Kwa hiyo upotoshaji ni mwingi sana. Tunadhani forum kama hizi ni vizuri zikaendelea kama kila baada ya muda fulani, kwa sababu waziri wa fedha yupo, ndio anayeshika sera ya fedha na sera ya uchumi wa nchi. Yeye tu ndiye aliyeapishwa, ndio kazi yake hiyo mpaka itakavyokuwa vinginevyo. Kwa hiyo ni Mwigulu tu. Nadhani Mheshimiwa Waziri iko haja ya kufikiri kuwa na forum kama hizi kila baada ya muda fulani, unazungumza nao ili wale walimu na wapotoshaji wa kule mitaani wasipate nafasi. Unajua dunia ya leo hakuna kunyamaza. Ukiambiwa jibu jambo, jibu. Usipojibu, yule anayesema mara nyingi mara nyingi anaonekana anasema ukweli, lakini wakati mwingine hajafanya, hana hata utafiti na wala hasemi ukweli, lakini tu anasema mara nyingi, na pengine hana kazi nyingine, anajipa kazi hiyo hiyo tu. Yeye na kazi yake kurusha tu message kutwa nzima. Sasa wewe ukimbizane, mara umeenda huku umeenda huku, ukija jioni nakuta jamaa amewini jukwaa. Kwa hiyo kimsingi tusitoe nafasi kubwa waziri, masuala ya uchumi ndiyo issue inayozungumzwa hapa. Na hawa watu naona wanauliza maswali hapa, kupanda kwa matumizi ya serikali, kupanda kwa gharama za maisha. Maisha hayafanani yale maisha tuliyoishi zamani. Zamani mtu anaweza asishike hata 100 lakini anaishi maisha mazuri. Leo hii una hela lakini bado unajikuta hazitoshi kwa sababu mahitaji ni mengi. Hakukuwa na kila familia ina mwanafunzi anasoma. Leo hii kila familia ina mwanafunzi anasoma. Ilikuwa graduate siwezi kuwakuta kwenye kila familia. Leo kijijini kule degrees zimejaa. Kulikuwa hakuna simu, ilikuwa kama ni simu ya kitochi, haina mambo mengine mengi ukizungumzia awamu hizo zingine zilizopita. Leo hii mzee, hiyo bando unayotumia kwa siku ni hela ya kula familia yako. Kwa hiyo tayari gharama za maisha, ilikuwa watu tunatembea kwa miguu. Sasa hivi hakuna mtu anaenda kilomita 1 kwa miguu. Kila mtu anapanda bodaboda, yani usafiri unahitajika. Ukihitaji usafiri unatumia mafuta. Mafuta yule unabidi ulipe nauli. Kwa hiyo kila mtu hapa ni karibu analipa nauli. Kuna watu walikuwa wanaishi miaka 5 hajawahi kutumia nauli. Ni miguu wake tu. Kwa hiyo usingeweza kufili hali hii ya demands kubwa na kila mtu. Lakini lingine la mwisho, kutaka maisha mazuri. Kila mtu anataka maisha mazuri hapa. Hapa tunachotofautiana sijui kama kipo. Kwa sababu hata mimi waziri hapa nakula mahindi na wewe unakula mahindi. Soko lile lile wote tunanunua pale. Kwa hiyo kila mtu anataka maisha mazuri. Ilikuwa TV kila mtu anaangalia kwa jirani. Haikuwa mtu ambaye yuko tayari na TV ulipie kingamuzi. Ulipie CG nini? Unataka kuangalia mpira. Hakuna mtu atakwenda kuangalia mpira kwa mtu. Lakini zamani ulikuwa na nyumba ya fulani imejazana kwa sababu tu ana TV. Leo kila mtu ana TV. Sasa ndio maana tafsiri imekuwa mbaya. Badala tuseme maisha ya sasa ni mazuri kuliko kipindi chochote toka tupate uhuru, watu wanasema ni magumu na mabaya. Kwa hiyo yale ya mwalimu ndio yalikuwa mazuri kweli. Maana mimi nakumbuka nimemaliza darasa la 7 na kaptula moja. Naenda form 1 Mazengo sekondari sina suruali.
Leo hii shule za msingi kule kijijini hakuna mtoto hana viatu, ingawa ni hizo wengine yebo yebo, mwingine hivi na hivi na hivi, lakini unaona purchasing power ya watu wetu kwenye vijiji kule, kwenye minada na masoko ya kule vijijini, the purchasing power of our people. Haya ni maendeleo. Hapa si kwamba kuna matatizo makubwa kuliko zamani, ila watu wamepanda kiwango, wamekuwa bora, wana mahitaji ya kisasa kuliko watu wa zamani. Asanteni sana, Mungu awabariki.